Baada ya makaribisho haya, naomba nianze maelezo yangu machache kama ifuatavyo. Mimi mwenyewe naitwa Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga. Mimi ni mkuu wa operations na mafunzo jeshini. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuruni wote wanahabari kwa kukubali mwito wetu kuja mahali hapa. Karibuni sana. Napenda nichukue nafasi hii pia kupitia kwenu wanahabari kuarifu wananchi wa Tanzania kuwa Tanzania mwaka huu imebahatika tena kuwa mwenyeji wa mazoezi ya kijeshi, na mwaka huu tuna zoezi linaitwa Ushirikiano Imara la mwaka huu mwaka 2018, ambapo majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yatafanya zoezi la pamoja katika mkoa wa Tanga. Zoezi hilo, ndugu wanahabari, ni zoezi la medani, field training exercise, na zoezi hilo litajumulisha nyanja zote tatu zikiwa ni majeshi ya nchi kavu, majeshi ya anga na majeshi ya katika maji. Zoezi letu linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 5 mwezi Novemba na litaendelea hadi tarehe 21 mwezi Novemba, na litafanyika katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga mjini na wilaya ya Muheza. Makao makuu ya zoezi yatakuwa ni Muheza. Kama mtakumbuka wanahabari, kuwa baada ya kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuundwa upya, nchi wanachama kwanza zilikuwa tatu, baadaye zikawa tano na baadaye zikaongezeka zikawa sita. Zitiliana saini za kuwa na makubaliano pamoja, Memorandum of Understanding. Na moja katika makubaliano yetu ni kwamba majeshi ya nchi hizi tatu, sasa hivi ni nchi sita, yao yanafanya mazoezi ya pamoja ya mara kwa mara. Na kwa kila mwaka tunakuwa mazoezi ya pamoja ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunategemea wanajeshi wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, majeshi ya polisi, idara nyingine na wizara nyingine za serikali pia zitajumuika katika mazoezi hayo. Aidha, idara hizo hizo kutoka nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki pia zitajumuika. Na nchi ambazo zitakuwepo mwaka huu ni nchi za Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda na Tanzania tukiwa wenyeji. Sudani mwaka huu, Sudani Kusini hawatashiriki kwa sababu wana shughuli nyingine za kule kwa ndani. Na ndugu wanahabari, tunatarajia kuwa na wageni wapatao 1500 kutoka nchi hizo za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Madhumuni ya mazoezi ya pamoja na hasa zoezi la mwaka huu ni kujenga uwezo wa majeshi yetu katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiulinzi na kiusalama, ambapo changamoto hizo ni changamoto za ugaidi, changamoto za uharamia baharini na changamoto za majanga mbalimbali.
Kama mnakumbuka, muda mfupi uliopita tulikuwa na majanga kama ya kupinduka kwa kivuko cha MV Nyerere. Kwa hiyo kwa kushirikiana pamoja, Jumuiya ya Afrika Mashariki tunafanya mazoezi namna ya kukabiliana na majanga yakiwa ni ya asili au majanga ambayo yanaweza kutokea. Vile vile tufanye mazoezi ya pamoja ili kuona kwamba tunaposhiriki katika mazoezi ya ulinzi wa amani basi tuwe na uelewa wa pamoja. Ndugu wanahabari, dhumuni la pili la zoezi hili la kikanda ni kubadilishana uzoefu wa kiutendaji, vile vile kuimarisha mahusiano. Mnapokutana mara kwa mara, mnafanya mazoezi ya pamoja, basi mnabadilishana uzoefu, lakini kubwa mnadumisha na kuimarisha mahusiano. Mkiwa mbali, mahusiano yanakuwa mbali vile vile, na hivyo uadui unakuwa karibu zaidi. Lakini mkiwa pamoja, uadui unakaa mbali. Katika zoezi hili, ndugu wanahabari, kutakuwa na kazi mbalimbali zitakazofanyika mahali pale. Kutakuwa na mazoezi ya kijeshi kama nilivyoeleza, lakini vile vile kutakuwa na huduma mbalimbali za kijamii zitakazoendelea mkoani Tanga. Na kwa kushirikiana kwa pamoja na jumuiya hiyo tumefanya ukarabati wa shule ya sekondari ya Machemba iliyoko wilaya Muheza. Tumejenga madarasa mawili, ofisi ya walimu, ofisi ya mwalimu mkuu na vyoo vya walimu vya kisasa vya maji, na vile vile tumejenga vyoo kwa ajili ya wanafunzi vya kisasa vya maji. Kwa hiyo kuwepo kwa zoezi mahali pale vile vile, basi na jamii ya mkoa wa Tanga vile vile itafaidika kwa kupata huduma mbalimbali za kijamii. Vile vile sambamba na hiyo, kulikuwa na huduma mbalimbali zitakazotolewa zikiwemo za matibabu. Kwa wananchi wa mkoa wa Tanga watafaidi huduma mbalimbali za matibabu kwa magonjwa mbalimbali zitakazotolewa katika wilaya ya Muheza na wilaya ya Tanga. Kwa wananchi wote mnakaribishwa kupata huduma hizo bure. Na kwa kumalizia, niseme kwa wananchi wetu wa mkoa wa Tanga, kwanza napenda niwakumbushe kwamba mwaka jana muda kama huu katika mkoa wa Tanga tulikuwa na zoezi jingine lililojumuisha vikosi vya kutoka nchi za Jumuiya ya Kusini Afrika SADC lililojulikana kwa jina la zoezi Matumbawe, ilifanyika mwaka jana. Na bahati iliyoje, zoezi hili lilifanyika Tanga. Kwa hiyo mwaka huu pia Tanga imebahatika kupata zoezi la pili. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Tanga kwa huduma nzuri ambazo walihudumia vikosi vya kutoka SADC na hatujapata malalamiko yoyote. Majeshi yetu walipokelewa vizuri Tanga, walitunzwa vizuri Tanga, walilelewa vizuri Tanga, na yumkini walifundishwa ustaarabu wa watu wa Tanga. Sababu hiyo nimefanya hata mwaka huu pia tukafanya mazoezi Tanga. Kwa hiyo nachukua nafasi tena kuwaomba wananchi wa Tanga upendo ule, moyo ule waliotuonyesha mwaka jana, basi na mwaka huu tena waongeze. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru tena wanahabari kwa fursa hii adhimu ambayo imekuja kutembelea mahali hapa, na kupitia kwenu basi naomba wananchi wote wa Tanzania wajue kwamba mwaka huu tuna bahati tena kupata mazoezi, na naomba wananchi wa Tanga watupokee Vizuri, watutunze, watulee, zoezi lipate kufanikiwa. Asanteni sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.